Ndio wanapokea vilio vya wakulima, lakini wao ndio wanaotoa majibu ya hatua ya serikali iliyofikiwa katika upatikanaji wa pembejeo za kilimo. Nataka niseme, Waheshimiwa wakuu wa mikoa, tulikuja leo makusudi sote tukiandamana na waziri wetu wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na waziri wa kilimo kuja kuona hatua hii. Mmeiona hatua tuliyofikia. Ahadi ya mwekezaji ya kwamba mpaka mwezi wa 8 9 kiwanda kitakuwa kimeanza kazi. Ni kweli leo tumekuja mwezi Disemba, tulimwachia muda kidogo. Kumbe tumechelewa sisi tu, hata tungefika mwezi wa 8 tungekuta mbolea iko tayari. Tumpigie makofi mwekezaji wetu. Hii maana yake ni nini? Kwamba maamuzi ya mwekezaji huyu kuja kuwekeza Tanzania, ahadi zake mwekezaji huyu kwa serikali ya Tanzania kwamba atawekeza kiwanda kwa uhakika, lakini pia matamanio ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kupata kiwanda cha mbolea ndani ya nchi, kiwanda chenye uhakika wa uzalishaji. Hakika sasa tumefikia malengo mazuri. Tupige makofi tena kwa kiwanda hiki.